Wanakula kile kijani chote, na wakimaliza kula kijani, yale magamba yaliyobaki, magome yale, wanafuata wengine, wanakula, wanakula, wanakula. Kuna maisha mwanadamu anapitia, anaona kabisa kwanza kinaondoka kijani. Ulikuwa umeanzisha mradi una furaha kweli kweli, umeanzisha mradi unasema nami sasa ninatoka, lakini inafika wakati unaona ile hali ya kufanikiwa taratibu inaanza kuondoka. Kwenye ndoa umeolewa, siku hiyo wanaimba unameremeta na wewe unafurahi, lakini inafika wakati taratibu ndoa inaanza kukosa amani, kijani kibichi kinaliwa. Ndiyo maana anasema msije mkadharau vifungo, visije vikakazwa zaidi. Parare, madumadu, tunutu na nzige. Kwenye familia hivyo hivyo, kwenye ndoa, kwenye afya, utaona kuna wakati inafika kila ukifanya hivi mwili unakataa, kijani kibichi kimeanza kuliwa na wadudu hao. Wakishataka wale wadudu wanaoanza kukua ndio wanaitwa madumadu. Wakiingia maeneo kwenye kijani kibichi chote kinapotea, na wadudu hawa hubadilishwa majina kutokana na kukua kwao. Wakimaliza kula kijani, wanakuja kula yale magamba ya mti, na yakiliwa yale mti unapoteza meno. Wakimaliza magamba ya mti, kinachofuata wanakula shina lile lililosimama, lililobaki likiwa halina majani, lililobaki likiwa halina magamba, wanalitafuna nalo. Wakimaliza wanaweza wakasema kuna mizizi, na asili ya mizizi, maana ya mizizi ni vyanzo. Vyanzo vyote vinaanza kuliwa, unaibiwa kila chanzo cha mapato, kila chanzo cha amani, kila chanzo cha matumaini, kila chanzo cha afya kinaanza kutafunwa na hao wadudu, wanakula parare, madumadu, nzige na tunutu. Naomba tusome uone maeneo yanayoeleza namna wanavyokula. Yoeli sura ile ya kwanza, Yoeli sura ya kwanza, tuanzie mstari ule wa 4. Anasema yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, na yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Wanapokezana kula, wanapokezana kuiba. Unaona siku baada ya siku unazidi kuwa dhaifu, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna roho zilizotumwa kuja kuiba amani ya nyumba yako, kuiba ustawi wa watoto wako, kuiba afya ya kwako. Zinatumwa hizo roho, zinafanya kazi. Na kinachotokea, mtu wa Mungu, kila unapotumia dawa hupati nafuu, kwa sababu kuna roho katika ulimwengu wa roho zimetumwa kuja kuiba. Unapambana na vikao, jamani, mwiteni baba, mwiteni mama, nendeni mkawaambie wachungaji, ndoa yangu haina amani, tuweke vikao. Wakiweka vikao, walikuwa wanakula kijani kibichi, sasa wanahamia kwenye magome yale, wanakula. Hiyo ndoa inazidi kukosa amani kwa sababu ya parare, madumadu, nzige na tunutu. Wameingia kwenye maisha, wanatafuna, wanakula katika ulimwengu wa roho. Unapambana kukopa, unapambana kufungua miradi, maisha yawe rahisi, lakini haiwezekani. Kama ni binti unajipamba vya kujipamba, kwenye maharusi ukosi, kwenye mikusanyiko ukosi, lotion ya 150,000, perfume umejaza makopo, una nguo hizo utasema umeshuka kutoka London mjini, lakini hata salamu hakuna. Miaka inaliwa na parare, madumadu, tunutu na nzige. Unaibiwa kibali chako. Yupo binti mmoja tulikuwa tukimwombea, ikafika wakati binti Akapata mchumba, akasema namshukuru sana Mungu. Baada ya kupata mchumba akawa anaishi tu kienyeji yenyeji, haombi. Anawaambia marafiki zake, nimepata mchumba, naenda kuolewa. Siku hiyo kakutana na rafiki yake, anamwambia, shoga, nimepata mchumba, naenda kuolewa. Yule shoga yake akamwambia, sikiliza, mimi nitaolewa kabla yako. Akamwambia tena, sikiliza, mimi nitaolewa kabla yako. Kwa hiyo kwanza utakuja kwenye ya kwangu, alafu ya kwako tutatazamia. Akasema basi sawa, itakuwa vyema tu. Siku zikawa zinakwenda, yule rafiki yake akaolewa. Yeye kila akipambana hakuna kuolewa. Ni kwamba mahusiano yake yameibiwa bila ya yeye mwenyewe kujua, miaka yake imeliwa. Siku zinakwenda, siku zinakwenda, hakuna kuolewa. Omba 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 omba, hakuna kuolewa. Siku hiyo tukakaa, vipi? Tukamuuliza binti, hebu eleza kuna nini kimetokea? Anasema sielewi, hebu eleza. Ndio akasema kuna kitu kimoja kila nikikaa kinanijiajia, jambo lolote lisilokuwa sawa huwa katika ulimwengu wa roho linasema, unalisikia ndani. Akasema sielewi. Kuna binti rafiki yangu alisema hivi na hivi. Akamwambia basi amekuibia. Nilivyosema amekuibia, mapepo yakalipuka. Tunakuchukia mtu mbaya sana wewe, kwa nini unaweka siri wazi? Kaambia haya, shetani, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninakuamuru toka. Haungua toka chini. Ambia binti jiandae. Jumamosi, njoo tu tukae tuzungumze habari ya harusi. Wakaenda wakazungumza. Mara kanisani, de de de, kengele hizo zinagonga taratibu, wanakwenda madhabahuni, ana meremeta meremeta, vigelegele hao kanisani, hao hao hao. Ndoa ikafungwa. Memaliza kwenye ndoa, narudi kule rafiki yake na yule bwana wameachana. Haleluya! Naomba nikwambie leo kwa mamlaka niliyopewa, kila ulichoibiwa lazima kirudi kwa jina la Yesu. Chochote ulichoibiwa, haijalishi. Mtumishi wa Mungu, unaweza ukasema mimi mbona nimekaa miaka mingi. Naomba nikwambie, Mungu hafungwi na miaka. Inawezekana ukasema mbona nimetaabika, nimeomba sana mpaka leo bado. Naomba nikwambie leo ndio siku yako. Miaka ikawa imeliwa na madumadu, parare, nzige na tunutu. Miaka imeliwa. Mtu wa Mungu, hakuna kitu kibaya kama ukiwa unaishi, nitumie lugha hii, ukiwa unaishi kienyeji yenyeji, ukiwa ni mtu wa kuishi na kujiachiachia. Ndio maana katika Isaya 28:22 tuliyoisoma anasema msidharau hivyo vifungo mlivyokuwa navyo, msije mkavidharau, visije vikakazwa zaidi. Mimi naona hii hali ya kawaida tu, miaka inakwenda, unapambana, huna unachopata. Juzi kuna binti mmoja yupo humu ndani, nimemuona, maana macho yangu yanaona, kakaa kule nyuma. Kazi yake kubwa huyu binti anauza uji. Asubuhi anachemsha uji kwenye chupa, anakwenda anauza. Anauza uji, anauza uji, anauza uji, anauza uji. Kanunua kiwanja. Kuna watu wanafanya kazi serikalini, wanalipwa zaidi ya milioni 3, milioni 2. Miaka yao imeliwa na parare, madumadu na tunutu, wameibiwa, hawana kitu wanachofanya. Binti anauza uji, kanunua kiwanja. Maombi, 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 kaenda kanunua tofali kaziweka. Juzi anakuja ananiambia, mtumishi, naona kusikia kuchoka kuendelea kukaa nyumba za kupanga.
Nataka nikaanze kujenga. Kaambia piga magoti. Mungu bariki, neema yako thibitike, tetee, mpiganie. Sawa sawa na Zaburi ya 127. Asipojenga mji, jengaye anafanya kazi bure, asipoulinda mji au lindaye anakesha bure. Mungu mjalie. Nimemaliza kuomba, sasa hivi mafundi wako site, wanapandisha nyumba, yeye yuko kwenye ibada ametulia, kwa sababu miaka yake iliyokuwa imeibiwa, iliyokuwa imeliwa na parare, madumadu na tunutu imerudishwa. Mungu anamuondoa kwenye kupanga, anakwenda kufanyika sasa mwenye nyumba. Mtu wa Mungu, ondoa mashaka kwa lolote lililotokea kwako. Inawezekana amani ya ndoa yako ilikuwa imeibiwa. Inawezekana baraka katika nyumba yenu zilikuwa zimeibiwa. Wamekuja madumadu, parare, tunutu na nzige kwa namna ya wanadamu kuja kutafuna. Wamekula kijani chote, wamekula magome yote, wamekula vijiti vyote, wamekula mpaka mizizi, wamekula. Inawezekana mtu wa Mungu umefikia kwenye hatua ya kujiuliza, mimi nitafanya nini? Hujui katika ulimwengu huu utafanya nini. Hata kufuga kuku wa kienyeji huwezi, na hujui miaka yako imeliwa, umeibiwa.